Wengi wamekuwa wakisema maisha ni magumu, na ugumu huo unatokana na kwamba pesa hazipatikani. Wengi wanasema pesa hazipatikani, kitu ambacho si cha kweli. Maisha sio magumu. Ugumu wa maisha unatokana na wewe mwenyewe, unatokana na ratiba zako ulizojipangia. Pesa zako unazitumiaje? Pesa unazozipata unazitumiaje? Kama unaishi juu ya kipato chako, ni lazima utaona maisha ni magumu, lakini kama unaishi chini ya kipato chako, maisha utaona ni ya kawaida. Leo tutakwenda kuviangalia vitu vinne ambavyo labda ukivifuata vinaweza vikapunguza huo ugumu wa maisha ambao unauona. Kitu cha kwanza, weka mpango sahihi wa matumizi ya fedha unazopata. Yaani pesa unapata hakikisha unadhibiti. Calculate vizuri, hakikisha unatoa pesa ya kula, pesa ya nini na inabaki pesa ya akiba. Kwa hiyo hiyo pesa kidogo unapata, usitake kuforce kuishi maisha ya kitajiri wakati wewe hujawa tajiri bado. Hakikisha unabana bajeti yako ili uweze kupata pesa kwa ajili ya kuweka akiba. Kitu cha pili, vingi vya mapato. Haijalishi umeajiriwa. Kuajiriwa hakukuzuii kuongeza vyanzo vingine vya mapato. Hata kama umeajiriwa, unaweza kuanzisha kibiashara chako kidogo kidogo, ili pindi utakapotoka kazini ukiwa free uweze kufanya hiyo kazi. Usikubali kukaa kwa kutegemea mshahara tu. Ukikaa kwa kutegemea mshahara, utaendelea kuona maisha ni magumu. Kitu cha tatu, usijiingize kwenye madeni yasiyokuwa ya lazima. Kuna wengine wamekuwa wakisikia taasisi fulani inatoa mikopo moja kwa moja sharuka shakopa. Taasisi fulani inatoa mkopo wa magari fasta sharuka. Hiyo itapelekea maisha yako yawe magumu. So kama unataka maisha yako yasiwe magumu, hakikisha unaepuka kujiingiza kwenye mikopo isiyokuwa na tija kwako. Mikopo ambayo unatakiwa kuichukua ni ile mikopo ambayo unachukua ili pesa iendelee kukuzalia. Mikopo ambayo unaamini katika kipindi kile cha marejesho utakuwa umeshazalisha faida, na hiyo faida ndio utatumia kulipa huo mkopo. Usichukue mkopo kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri au kujenga nyumba ya kuishi au kwa matumizi mengine ya nyumbani. Ukifanya hivyo utakuwa unafanya maisha yako yawe magumu. Kitu cha nne na cha mwisho, kitu cha nne, wekeza pesa yako sehemu sahihi. Napozungumzia sehemu sahihi, inamaanisha hiyo pesa yako isiwe katika hatari ya kupotea. Wekeza ile sehemu ambayo una uhakika nayo kwamba pesa yako haitapotea, lakini pia hiyo sehemu iweze kuzalia faida. Usiwekeze sehemu ambayo haiwezi kupatia faida yoyote ile, wala usiwekeze kwenye sehemu ambayo pesa yako itakuwa hatarini. Wengi wamekuwa wakikurupuka na kuwekeza kwenye kitu ambacho hawajakifanyia utafiti. Mfano wa staff wengi tumeona wakinunua magari ya daladala ambayo yameshatumika, ambayo yameshachoka. Mwisho wa siku wamejikuta wakiingia hasara, wakibaki na manunguniko, wakibaki na majuto na maisha yao kubaki kuwa magumu. So hakikisha unawekeza pesa yako kwenye kile kitu ambacho kitaendelea kukuzalia faida hata kama wewe haufanyi kazi. Endapo utazingatia hayo mambo manne ambayo tumeyajadili katika video hii, ni uhakika wangu hayo maisha uliokuwa unaona ni magumu yatakwenda kurahisika, yatakuwa mepesi, mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa fresh, mambo yatakuwa barida. Please nakuomba subscribe channel yetu ili uweze kuendelea kupata chakula kizuri cha ubongo, uweze kuwa mtu positive na si mtu negative. Asante.